Hayo Hassan, tuishie hapo kwa sababu tunataka tuungane na katibu mkuu mwenyewe ambaye alitumbuliwa, tumsikilize hapa kwa sababu muda umeisha na Kosdongo tutawaibia dakika 5-10 hivi, tuna ugeni hapa. Nataka tumsikilize hapa sasa hivi. Nampigia Bwana Japhet Maganga. Yupo kwenye line hapa. Bwana Japhet Maganga, habari za asubuhi ndugu yetu.
Salama salama za kazi.
Za kazi salama kabisa. Habari za hapo Dodoma? Ndio. Kwa sekunde kadhaa tuliweke sawa hili. Wewe ukiwa kama katibu mkuu wa CWT, kumbukizi zinanituma juma moja hivi limepita ulitumbuliwa. Kwa nini ulitumbuliwa na ilikuwa ni sahihi au ilikuwa sahihi na sasa hivi umerudishwa tena? Karibu sana.
Asante sana mtangazaji. Kwanza niseme tu kwamba sikutumbuliwa, ila kulikuwa na mapinduzi fulani hivi batili.
Ndio, mapinduzi haya yanalenga nini? CWT nyinyi mkiwa kama chama cha walimu Tanzania, kwa nini kunakuwa kuna harakati kama hizi mithili hata vyama vya siasa?
Kimsingi ni kwanza kuna baadhi ya viongozi wenzetu ambao katiba na kanuni za chama cha walimu hawazisomi vizuri. Laiti wangekuwa wanasoma vizuri, hayo yasingefanyika, kwa sababu kile kilichotokea tarehe 6 mwezi wa 6 2023 hakikufuata katiba ya chama cha walimu ibara ya 21(3)(c), lakini pia hakikufuata kanuni ya chama cha walimu kifungu cha 5(b) kwamba viongozi wakuu kwa maana ya rais, makamu wa rais, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na mweka hazina, mamlaka yao ya kuwasimamisha kazi au uongozi ni baraza la taifa na si kamati ya utendaji ya taifa kama ilivyotokea tarehe 6 mwezi wa 6 2023. Kwa hiyo yale yalikuwa ni mapinduzi batili, kwa sababu walifanya kitu ambacho hawana mamlaka nacho kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu.
Katiba na kanuni, ndio.
Karibu.
Katiba na kanuni yenu inasemaje? Endapo mtu akikiuka kwa misingi hiyo, nini kinafuatwa? Ni wao sasa unaenda kuwajibika au inakuwaje sasa?
Kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya nafikiri ya 41 inasema mtu ambaye ana 41 41 C pamoja na ile D. 41 D inasema mwanachama anayetenda vitendo vinavyopingana katiba adhabu yake ni kufukuza wanachama. Na sasa kama nilivyosema awali, kila kiongozi kwenye chama chetu ana mamlaka yake iliyomchagua. Hiyo ndio ina mamlaka ya kumuondoa kwenye nafasi yake na si vinginevyo. Ikifanyika hivyo inakuwa ni batili. Ndio maana hata juzi msajili wa vyama vya wafanyakazi alibatilisha maamuzi yale ya kuti ya kunisimamisha mimi uongozi wakati hawana mamlaka na katibu mkuu.
Labda kwa nini yanakuwa yanatokea haya? Hilo la mwisho kabisa la kumalizia. Pengine kumekuwa na labda migogoro ya ndani ambayo pengine hatuyafahamu, au ni nini hasa ambacho kinapelekea hiyo? Au labda pengine kuna nafasi watu wanazitaka, ndio maana mnafanyana figisu na wanakufanyia figisu na wewe.
Kimsingi mimi naweza kusema kuna baadhi ya viongozi ambao walikuwepo zamani, sasa wako pembeni. Sasa wasingetamani sisi tutulie tufanye kazi za wanachama. Kwa walitamani wafanye vurugu vurugu, chama kisitulie, ili wao na wao watimize ajenda zao.
Haya, sawa, mimi nakushukuru sana Katibu Mkuu Japhet Maganga. Nafikiri nimekutambulisha vyema kwa sababu umerudi na utenguzi ule ulikuwa batili. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana, Mungu akubariki.
Mungu anibariki.